Zari the Boss Lady, mwanadada kutoka Uganda, hajawahi hata siku moja kuweza kuchukizwa na kazi nzuri ambazo watu tofauti tofauti wamekuwa wakizifanya, lakini Zari the Boss Lady ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wanavutiwa sana na ule uimbaji wa Alikiba King Kiba, na akionekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakipenda sana kwa Alikiba ambacho ni ile sauti yake, kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaimba vizuri sana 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 sana, na kitu hiko hapo kipo wazi na kinadhihirisha na kinaonekana kabisa kwamba Alikiba ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akiwakosha sana watu wengi na watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Alikiba. Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu hawa ambao wamekuwa wakimpenda sana Alikiba, na kila mmoja akiamini kabisa Zari the Boss Lady hajakosea kabisa kumpenda Alikiba, kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vizuri sana, wamekuwa wakimotivate pia watu wengi sana, kwa sababu Alikiba bwana, sauti yake ile pale unaweza ukatafuta mtu mmoja mmoja ndipo ambapo ukampata mtu ambaye anafanana na ile sauti kama ya Alikiba. So kitu hiko hapo ujue kabisa ni kitu cha kipekee sana na ni kitu ambacho si cha kawaida ambacho wewe unaweza kuchukulia poa, kwa sababu watu wengi walitamani sana kuwa na sauti kama ya Alikiba, lakini at the end wakaikosa, na ndio maana unaona Alikiba anakuwa na mashabiki wengi kama akina Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady mpaka anakusifia wewe kama kweli unajua, ujue it means that kweli wewe unajua, kwa sababu Zari the Boss Lady sio mtu ambaye eti yeye anaweza akakuletea unafiki au akaongea kitu ambacho eti ameamua tu kuongea, bali Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye siku zote yupo straight sana, na akikwambia mwanadada ama mwanakaka unajua, basi ujue wewe kweli unajua, kwa sababu siku zote tunaona kabisa Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vizuri, lakini pia wamekuwa wakimotivate sana na watu wengi wamekuwa wakiappreciate kile ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akikifanya, kwa sababu Zari the Boss Lady pia ni mmoja kati ya maboss lady ambao pia wanachakalika sana. Kwa hiyo lazima wapende watu ambao ni mashujaa kama vile wakina Alikiba, kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli wana sauti moja nzuri sana na wanakuwa wanaimba vizuri sana, na ndio maana fans kama wakina Zari the Boss Lady wamekuwa wakimpenda sana Alikiba kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya sana. So kitu hiko hapo kimeweza kumsaidia sana Alikiba kuweza kuwakusanya mashabiki kutoka pande pande za Afrika, Kenya, Uganda, Tanzania, lakini South Africa, Nigeria. Watu wengi wamekuwa wakimkubali sana Alikiba, na hii yote ni kwa ajili gani? Ni kwa sababu vile ambavyo amekuwa akiimba vizuri sana, unaweza ukasema kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. Lakini bana Zari the Boss Lady naye ameamua ampe credit zake kubwa sana Alikiba King Kiba kutokana na ule umahiri wake wa kuweza kuimba. Zari the Boss Lady asingeweza kabisa kujizuia kutokumsifia Alikiba kutokana na vile tu anavyoimba, kwa sababu kitu kizuri always lazima kitaendelea kupendwa tu na kila mmoja lazima atakizungumzia vile ambavyo ataweza kuzungumzia, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumzia ule ukubwa ama ule ama ile sauti nzuri kabisa ya Alikiba, na ndio maana watu wengi mpaka wakishangaa kwamba ina maana Zari the Boss Lady amekuwa hamkubali sana Diamond Platnumz kuliko Alikiba, lakini hiko kitu sio kwamba kipo hivyo, bali tu ni baada ya Zari the Boss Lady yeye kujielezea ni jinsi gani ambavyo Alikiba ana kipaji kikubwa, lakini pia anaimba vizuri sana, ambapo kila mmoja kwa sababu kweli hilo ameweza ku appreciate, lakini pia ameweza kulipenda sana kitendo cha Zari the Boss Lady kumsifia Alikiba kutokana na kitu ambacho amekuwa akikifanya. Kusema za ukweli, kila mmoja kusema za ukweli amefurahi sana kwa Zari the Boss Lady kumsifia Alikiba. Diamond ataendelea kumheshimu Alikiba, Diamond ataendelea kumpenda Alikiba, Diamond ataendelea kumsifia Alikiba kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiimba vizuri, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na sauti kubwa sana, na mmoja kati ya watu ambao pia wamemtangulia katika gemu yake. So kitu hiko hapo, kusema za ukweli, amekuwa akijivunia sana Diamond Platnumz kwa Alikiba kwa sababu ni watu ambao walikuwa mahasimu sana, lakini pia ni watu ambao kusema za ukweli wanafanya bongo, gemu ya bongo iweze kuchangamka, na ndio maana watu Hawa hapa always wanaonekana kama vile ni icon kusema za ukweli kwa mziki wa Bongo Flava, kwa sababu kila mmoja amekuwa na fans wake, lakini Alikiba amekuwa akiappreciatiwa sana na Diamondplatnumz kwa ile sauti yake nzuri ya kuimba. So Diamondplatnumz ameona kabisa kwamba Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiimba sana na wana sauti nzuri sana ya kuimba. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa credit kama zote Alikiba, na kuonekana kwamba yeye kweli ni king na wala si mwingine. Kusema za ukweli, Harmonize anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wana appreciate sana kile kipaji cha Alikiba, na ni watu ambao kusema za ukweli ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakionyesha hisia kubwa sana kutokana na vile Alikiba alivyokuwa na sauti ya mvuto sana, kwa sababu tuliamini kabisa hata siku moja katika ile nyimbo ya birthday ambayo aliweza kuimba Harmonize, watu walisema kabisa ule wimbo Alikiba aliweza kumuonyesha kwamba anatakiwa aimbe vile, na ndio maana mule ndani utaona Harmonize alikuwa na sauti moja tamu sana ambayo kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiipenda sauti ile pale. So Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Alikiba, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimotivatiwa sana na Alikiba, na Harmonize ameweza kufika pale kwa sababu ya ile njia ambayo aliweza kuitengeneza Alikiba. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipata appreciation kubwa sana kutoka kwa Harmonize. Rayvanny Vanny Boy bwana ana kila haki kabisa ya kuweza kumsifia Alikiba kwa sababu Rayvanny tunajua ni jinsi gani yeye ambavyo anaimba, lakini pia tunajua ni jinsi gani ambavyo Alikiba anaimba. Hata kama wewe unaweza ukawa unaimba vizuri, lakini tu kuna testa ya mwenzako ambayo ni kali sana. So tunaweza kusema kwamba vocalist ya Alikiba bwana ni kali sana, ambayo kusema za kweli kila mmoja hilo analijua. So Rayvanny Vanny Boy ameona tu kabisa bora asiwe mnafiki na aongee ukweli wake kwamba Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na vocalist kali sana, ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya gudi sana, ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli hauwezi kuongea chochote eti ukasema eti Alikiba eti unaweza kufanisha na Vanny Boy, na ndio maana Rayvanny mwenyewe ameamua ku appreciate na kusema kwamba Alikiba ni mwisho sana, anajua kuimba vizuri, anajua kupangilia mashairi vizuri, anajua kutumia kila kitu ambacho kinahitajika katika mziki wake. Kama bosi wa Zuchu yeye mwenyewe ameweza kukubali kwamba Alikiba ni mkali, Alikiba anajua kuimba sana. Je, huyo Zuchu aweze kukataa yeye kama nani? Zuchu pia ameamua kutoa credit kubwa sana kwa Alikiba na kuonekana kabisa amependa na anapenda vile ambavyo Alikiba amekuwa akiimba, kwa sababu Alikiba siku zote anaonekana kuwa ni msanii ambaye kusema za ukweli amekuwa very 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 creative, na amekuwa akiimba vizuri sana Alikiba. So Zuchu kumsifia Alikiba ni kitu ambacho kusema za ukweli kilikuwa hakikwepeki, kwa sababu kila mmoja anajua balaa la Alikiba na kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Alikiba amekuwa akiimba vizuri. Alikiba amekuwa akipendwa sana kutokana na ule uimbaji wake. So Alikiba amekuwa akiwa na sauti kama ya nyoka kutolewa pangoni, na kitu hicho hapo ndicho ambacho anakifanyaga Alikiba pindi tu ambapo utaweza kumpa mic. So kitu hiko hapo kusema za ukweli ni kikubwa sana ambacho hata Zuchu mwenyewe amekiona na ameweza kukisema. So bwana TanashaDonna Oketch, kusema za ukweli amekuwa mtu fulani ambaye akipenda vitu vizuri sana, hasa kutoka kwa Alikiba, kwa sababu sauti ya Alikiba bwana imekuwa ni sauti ambayo ikiwavutia wadada wengi sana, na ndio maana unaona hata TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli ameshindwa sana kuvumilia ile feeling yake kwa Alikiba. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiimba vizuri, wamekuwa wakifanya vizuri na wamekuwa kusema za ukweli kila mmoja aki appreciate kile ambacho amekuwa akifanya Alikiba. So TanashaDonna Oketch ana kila sababu ya kuweza kumsifia Alikiba, ana kila sababu ya yeye kumpenda Alikiba kwa sababu ni moja kati ya watu ambao bwana wamekuwa kusema za ukweli wakijitahidi sana, lakini pia achana na kujitahidi, ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakijirespect sana kwa Alikiba. Sio sauti ya Alikiba imekuwa ni kubwa sana na amekuwa akiimba vizuri sana, na mpaka TanashaDonna Oketch mpaka anakuambia kwamba Alikiba ana uwezo mkubwa wa kuimba. It means that ni true, ama sio kitu ambacho unaweza wewe ukakichukulia poa au unaweza wewe Ukakiweka mazingara ambayo kwako wewe unaona kabisa hayapo, bali tu unachotakiwa ukifanya wewe ni lazima tu uamini kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kitu ambacho ni kizuri, na ndio maana amekuwa akisifu sana kuhusiana na Alikiba kutokana kwamba yeye kama yeye ni msanii na anajua ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya. Watu wengi wamekuwa hawaelewi ni kwa nini TanashaDonna Oketch amekuwa akimsifia sana Alikiba, lakini ukweli ni kwamba tu Alikiba amekuwa akiimba vizuri sana kuliko msanii yoyote ambaye unamjua kipande hiki hapa cha Bongo. Je, una maoni gani kwa Alikiba kuimba vizuri kuliko wasanii wengi sana Bongo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata.